Nasema sio sahihi kwa sababu huwezi kuingilia maisha ya mtu. Wenyewe wana mikakati yao na wana mipango yao. Wewe mipango yako unaoipanga ukiwafuata watu si utapotea? Kuna mema utayachukua au watu wanazungumza mema na kuna watu wanazungumza mabaya. Kwa mfano yeye urudi kwenu ukafuturu, sijui watajuaje kama Zuchu anafuturu kwa mamake na pale yuko kimziki tuna Diamond sio mtu wake.
Ndio.
Umeona eh?
Ndio. Lakini pia
Inaonekana kwa mwezi wa Ramadhani pia bado wako pamoja, lakini wale wote ni Waislamu. Je, hiyo imekaa ni sawa hiyo?
Yaani unaweza ukaona wako pamoja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani labda kwenye kazi. Lakini baada ya hapo watu wanaachana. Yaani wanabuyu anakwenda huku na huyu anakwenda huku. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaona kwenye matamasha tofauti tofauti. Lakini inawezekana wanakutana tu kwenye ndege. Na baada hapo kila mtu anashika 50 zake. Lakini kwa sababu nyuma ya pazia sisi wanadamu hatuoni, tunaona tu wanavyojiposti. Lakini baada ya kupostiwa kuna nini kinafuata?
ndio.
Kama anafuatilia hataweza kuimudu. Lakini kama anafuatilia hataweza kuimudu. Lakini kama afuatilii anaimudu na anafanya yake na mengine yanakwenda.
Ndio.
Unaumia ni wewe sasa. Huku ambaye wewe ukiamka asubuhi unataka kujua Zuchu anafanya nini. Ndio wewe utaumia. Unataka kujua leo Diamond anafanya nini, wewe ndio utaumia. Sasa nafika mahali kwamba leo unatarajia labda hiki nilivyosema hivi hawezi kufanya, mwenzako kesho anaenda anafanya kitu kingine. Nani anaumia hapo? Si unaumia wewe ambao unaifuatilia. Unajua siku zote kufuatilia maisha ya mtu unaumia eh?
Ndio.
Na huo muda wa kufuatilia maisha ya mtu ni muda ambao utakiwa utengeneze vitu vyako. Kuna mtu kijana mwingine unamkuta na miaka 40. Mpaka sasa hivi hata kiwanja cha shilingi milioni 1 hana. Sasa hebu fikiria hapo. Kila kukicha ile pesa yake ya kwenye mtandao anamaliza kumwangalia Zuchu, kumwangalia Diamond, kuangalia hiki, kuangalia hiki, kuangalia hiki, kukosoa watu, kufanya hiki. Cha maana hana anachokifanya. Sasa huo muda, unajua muda ni mali.
Ndio.
Yaani kuna watu hawajui muda ni mali kuliko kitu kingine chochote. Muda ni mali wa kufikiri nifanye nini hata kama una. Muda ni mali wa kufikiria unacho nifanye nini kwa hiki kidogo nilicho nacho. Kwa sababu sisi wa Tanzania tunadharau shilingi 100. Lakini 100 ukiikusanya ile kwa mwezi mzima unakwenda kutengeneza kitu hata kwa mwaka. Kwa hiyo kwamba lazima tukae, yaani kuna muda tuache kufuatilia vitu vya watu. Kuna muda ni kweli unataka kufurahisha kichwa chako, akili yako, kutoka pale unaacha unaendelea na maisha yako.
Ndio. Kwa upande wako labda ungetamani kuiona ndoa ya Diamond na Zuchu?
Kama ni kweli, kama ni mtu na mchumba wake, lakini kama ni mtu na mfanyakazi wake, kila laheri. Zuchu hata Mungu atamjalia atapata wa kwake, Mungu alomwandikia. Diamond Mungu akimjalia atapata wa kwake. Kwa sababu kila kitu kinapangwa na Mungu.
Ndio. Ndio. Kwa mwaka huu mastaa ni wengi sana ambao bado hata kuingia kwenye ndoa hawajafunga. Pengine nikikwambia au wataje hata mastaa watatu ambao wewe unatamani kwa mwaka huu wa 2025 usiishi wao wameingia kwenye ndoa, ni mastaa gani?
Wengi.
Eh,
Nilimwona mdogo wangu Irene Uwoya alisema mimi akitokea mwanaume wote nitaolewa naye.
ndio. Ndio.
Napenda na sikio wanialike kwenye sherehe.
Ndio.
Mwingine nani? Wajina wangu Mariam Fereji pia.
Ndio.
Yule wajina wangu kipenzi changu, natamani siku moja wakipata nini wanialike. Mwingine nani? Monalisa.
Ndio. Nayo natamani.
Natamani Mungu amjalie siku akipata ndoa anialike, kwa sababu hao ndio familia yangu pia kwa upande mwingine.
Na kwa upande wa kiume,
Upande wa kiume Juma Lokole.
Juma Lokole.
Mwanangu mwenyewe nataka sikia kwenye sherehe yake aniite, kwa sababu mzazi mwenzie mimi ni rafiki mdogo wangu rafiki, yani nishamuita kumwalika kwenye kipindi tukufanya naye kazi.
Ndio.
Juma Lokole nataka siku Mungu akimjalia kwenye ndoa yake mie niwepo.
Ndio. Lakini Juma Lokole ana mvutano na Zuchu.
Au mvutano wao au sikuolewa kuoa tofauti.
Eh,
Mimi namtaka Lokole siku ya kwenye ndoa anialike aniite na sare nitaikata.
ndio. Mchumba lakini si anaye.
Si umeona handsome yule?
Eh.
Ukimwangalia mwenyewe mzuri anavutia.
Balaa zito. Lakini tukitoka hapo tuende kwenye sakata moja ambalo jana juzi ilikuwa linashika hatamu. Huyo Juma Lokole pia lilipost ni kuhusiana na Nicole, au sio? Kukimbia na madeni ya watu, kutaka kukimbia na hela za watu kwenda nchini Nigeria. Na alianzisha mchezo wa upatu, lakini watu wakamnasa airport and then amepelekwa kituoni kwa mujibu wa Juma Lokole. Take yako ni ipi kwenye hili sakata la Nicole?
Kwa kweli siwezi kuzungumzia kitu chochote kwa sababu sijakifuatilia Sina uhakika nacho, lakini kama ni kweli amefanya sivyo, lakini kama si kweli basi nampa pole, na Watanzania tunapaswa kubadilika.
Ndio. Ndio. Kwenye hili sakata kama ni kweli Watanzania wanatakiwa wajifunze nini?
Tusipende kuiga maisha ya mtu. Unajua maisha, unapomuona mtu ameenda hoteli fulani, amepiga picha, amefanya nini, elewa yule mtu ana maisha magumu sana. Kuna nakumbuka umenikumbusha kitu miaka kama 5 6 ya nyuma imepita, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya program DSTV.
Ndio.
Sasa kuna sehemu nilikuwepo, wasanii walipigana, lakini siwezi kutajia.
Ndio. Ndio.
Baadaye kaja kwa nini Mariamu, unajua baadhi ya wasanii wanakuwa na maisha magumu, lakini hapa mbele ukiwaona unaona wako vizuri. Kwa hiyo tusiige, yani mtu yoyote unaona kwenye mitandao usiige kitu chochote.
Ndio.
Yaani usiige kitu chochote cha msanii, usikiige. Kiwe kidogo kiwe kikubwa, ishi maisha yako wewe Mungu alokutunukia. Lakini usiishi. Mfano kama mimi siwezi kuishi maisha yako wewe. Mimi sijui. Unajua kila mwanadamu, kila familia wana principles zake.
Ndio.
Wewe huwezi kuishi maisha yako mimi, lakini kuna watu leo wanatamani kuishi maisha kama ya fulani, kama ya fulani, kama ya fulani. Kumbe yule fulani na mwenyewe yale maisha yanamuumiza. Mimi nimevutiwa na ndoa zote. Kwa nini nimevutiwa na ndoa zote? Kwa sababu muoaji na muolewaji wote ni wakubwa. Unajua kuna umri mtu akiingia katika ndoa ni sahihi. Kwa sababu mfano tuzungumzie anaitwa Priscilla, ameingia kwenye, amekubali kuolewa na Jux.
Eh. Ndio.
Inawezekana hakuolewa na Jux, ameolewa na Juma.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Hamisa inawezekana anajua hajaolewa na Aziz Ki, ameolewa na nani? Ama na mazungumzo, hajaolewa na mchezaji, ameolewa na Aziz Ki.
Ameolewa na Aziz. Ndio.
Sijui umenielewa? Sasa unajua kabla hujaolewa ama kabla hujaoa kuna watu wanatafakari ya kwamba mimi naolewa.
Nimekuelewa.
Kwa mfano natoa mfano samani, na unaolewa na mimi siolewi na mbunge, naolewa na, sijui umenielewa, kwa sababu cheo kitakwenda kitakwisha, atabaki yule.
Ndio.
Sasa wao walioolewa, waliooa na kuolewa wote ni wakubwa. Unajua kuna umri ukivuka tayari unakuja kutoa maamuzi ambayo yako sahihi, na kuna umri huwezi ukatoa maamuzi ambayo yako sahihi.
Ndio.
Labda upate muongozo kutoka kwa mzazi ama mlezi.
Ndio. Kwenye ndoa ya Hamisa na Aziz Ki, comment nyingi sana za mashabiki wanasema kwamba Hamisa pale kwa Azizi hajafuata mapenzi bali kafuata hela. Ukiangalia kwa upeo wako na ni legend kabisa, unaona ni kweli kafuata hela ama ni maneno tu ya mitandaoni?
Yale ni maneno tu, maamuzi yako kwa Hamisa na maamuzi yako kwa Aziz Ki. Na mpaka wameamua nani huyu Hamisa kukubali kuolewa, katoa maamuzi yako yeye kwake yako sahihi, hakukurupuka, na imani kabisa ameamua kuolewa kwa sababu
Ndio. Ndio.
umeelewa?
Ndio.
Yaani mfano labda nitoe, Hamisa ana watoto wawili na kabla ya hapo alikuwa na watu wana ushirikiano. Tena hiki kitu naomba nikizungumza ambacho kilikuwa kina kera sana. Unajua alipotoa maamuzi ya kuolewa, watu tena bado wanaendelea kuweka wale wanaume ambao walikuwa nao. Sasa afanye nini ili liwe jema? Hajaolewa walimsema, ameolewa wanakwenda kutengeneza zile picha za wanaume wengine. Si sahihi. Fike mahali wa Tanzania baadhi yetu tuelimike kupitia hili. Yaani unavyoweza kukwazika wewe, elewa pia na yani kwamba kama kuna Mtanzania ambaye amefanya vile, huwa yeye akikutana na kitu kinamkwaza, basi elewa hata yule naye Hamisa ni mwanadamu anakwazika vile vile.
Ndio. Kwa kauli yako inamaanisha kwamba Watanzania pia ni watu ambao wanaosukuma zaidi labda kuharibu mahusiano ya watu ama kuyajenga mahusiano ya watu.
Kama ukiwafuata. Kama ukiwafuata. Kwa sababu mwanadamu nafikiri kabla hajafanya kitu anafikiri.
Ndio.
Kwa hiyo ukifuata zile comment za kwenye mtandao, kuna nzuri zifuate, mbaya ziache kama zilivyo. Kwa sababu kuna watu wanaambia usiweke maisha yako kwenye mitandao. Lakini ukumbuke yule ni maarufu. Unaelewa?
Ndio.
Kuna vitu ataviweka na kuna vitu hatoviweka. Atakwambia jana mimi nilifanya mapenzi na mpenzi wangu, akaviweka hadharani? Hawezi. Ama tunataraji kujenga nyumba, tumekwenda sehemu fulani, hawezi. Lakini kuna vitu, kwa mfano kama juzi amefuturisha.
Ndio.
Mimi nimeingia kwenye page ya Hamisa kwa sababu mimi naendesha hizi program. Unajua ukitaka kumzungumza mtu lazima umfahamu.
Ndio.
Lakini mbona hajaposti? Hajaposti anafuturisha, hajaposti wamefuturu, wameposti watu wengine ambao walioitwa, lakini yeye hajaposti.
Ndio.
Umeona hicho kitu? Kwa hiyo sasa ndio maana kuna mtu mwingine akifanya kitu anambia sitaki uchukue picha.
Nimekiona.
Mimi nishafanya shughuli za viongozi mbalimbali, mimi ni MC. Na ninafanya na anakwambia usichukue picha Mariam. Na mchukuaji picha usitume. Sijui umeona. Kwa hiyo kuna mtu anajua Mariam nifanya shughuli ya mtu fulani, nifanye shughuli ya mtu fulani, nifanye shughuli ya mtu fulani.
Ndio.
Hakuna. Labda ile ambayo ilikuwa imewekwa dhahiri ya makamu wa rais, ndio ya mtoto wake ndio nilifanya, ndio wameotenda, sio mimi. Mimi sijaposti, ni watu wameposti wengine ambao waliruhusiwa, lakini hawakuposti ile event yote. Hata Hamisa juzi alivyowaita watu kufutulisha, angetaka mwenyewe kwambia jamani naomba msiposti. Lakini wacha ni waposti wawe huru kwa sababu hakuna kibaya pale.
Ndio.